Kiwango cha huyu kocha Manqoba Mngqithi ambaye yeye wengi walimkataa wakazani kwamba ni kocha wa kawaida sana, lakini tumeona tangu afike mechi takriban nne tatu ambazo ameonyesha, imeonekana Young Africans kubadilika sana, lakini pia hata wale wachezaji ambao walikuwemo ambao pengine walizaniwa wataachwa kama Chadrack Boka, tumeona kiwango chake ni cha hali ya juu sana katika hizi mechi ambazo ameonyesha. Pengine unamzungumziaje takwimu zake namna zilivyo mpaka sasa hivi alivyo?
Of course ukimwangalia Manqoba Mngqithi ni kocha ambaye mimi sikuwa na mashaka naye toka anatambulishwa Young Africans, na to be honest kwamba huko nyuma sikuwahi kumfuatilia kwa karibu, lakini baada ya Yanga kumtambulisha nilijaribu kufuatilia takwimu zake kwa karibu zaidi, nikaanza kumstudy the way alikopita, nikajaribu kustudy pia taaluma yake. Umeelewa vizuri, ni kocha ambaye hata baadhi ya makocha amewahi kuwafanyia yeye udahili. Kwa hiyo ni kocha mwenye daraja kubwa sana. Na Young Africans katika makocha wakubwa wengi ambao wamepita ndani ya klabu ya Yanga, hakuna kocha mwenye CV kubwa kama ya Manqoba Mngqithi. Manqoba ndio kocha ambaye ana CV kubwa kuliko makocha wote waliopita pale. Watu wanamzungumzia Nasreddine Nabi, wanamzungumzia Miguel Gamondi, of course ni makocha wazuri, ni makocha wakubwa, lakini kwa huyu Manqoba ni kocha mkubwa sana, Yanga ameweza kumpata. Kwa hiyo tukizungumzia katika mechi ambazo amezicheza mpaka hivi sasa, tukisema tu mechi za kiushindani, amecheza mechi tatu za kiushindani, amecheza na Simba, amecheza na Namungo, amecheza na Coastal Union. Katika hizi mechi tatu ambazo amezicheza ameshinda goli 8. Umeelewa vizuri? Kashinda goli 8, ameruhusu goli 2. Goal difference ni goli 3. Ana wastani wa goli 2 wa goli 2 kila mechi, kwa sababu ukichukua 8 ukitoa 2 zinabaki 6. 6 ugawanya kwa 3 unapata 2. Kwa hiyo ana wastani wa kushinda goli 2 kila mechi. Umeelewa vizuri hapo eh? Lakini ukiondoa mechi ya ngao ya jamii ya Simba Sports Club, ukiweka mechi za ligi, amecheza mechi 2. Katika mechi 2 amefunga goli 7. Ndio timu ambayo imefunga magoli mengi mpaka hivi sasa. Rekodi ya kwanza inawekwa na Young Africans. Msimu uliopita walifunga magoli mengi, wakawa wanaongoza ligi, waliruhusu magoli machache. Umeelewa vizuri? Msimu huu pia wamefunga magoli mengi. Umeelewa vizuri? Wameruhusu goli 2, wanakuwa wako nyuma, ndugu zao Simba wameruhusu goli 1 mpaka hivi sasa. Wao wakiwa wameruhusu goli ngapi? Goli 2. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba moja kwa moja kwamba kwa upande wa Young Africans, ukiniambia nifananishe mafanikio ya haraka ambayo ameweza kuyapata, naweza nikakurudia kwa Sead Ramovic. Sead Ramovic mzee wa nani wa gusa achia twende kwao. Ukimwangalia Sead Ramovic katika mechi tatu ambazo alicheza akiwa Young Africans, alicheza mechi dhidi ya Mashujaa akashinda goli 3-2. Akaenda akacheza mechi dhidi ya Tanzania Prison akashinda goli 4. Akaenda akacheza mechi dhidi ya Namungo akashinda goli 2. Mechi tatu akafunga goli 2 jumlisha 4 6 jumlisha 3 9, magoli 9. Na katika hizo mechi zote aliruhusu magoli 2. Goal difference alikuwa na goli 7 katika mechi tatu. Kwa hiyo unakuja kuona katika mechi tatu alifunga goli 9. Lakini ukija kwa Manqoba mechi 2 kashinda goli 7. Kwa hiyo inawezekana akifika mechi ya tatu anaweza akaivunja rekodi ya nani? Ya Sead Ramovic. Kwa hiyo pia ni rekodi nyingine kubwa sana ambayo imewekwa ndani ya Young Africans. Lakini pia ukija kuangalia rekodi nyingine ndani ya Young Africans, eneo la kushambulia Peter Shalulile amefunga. Umeelewa vizuri, kama mshambuliaji kinara amefunga. Mchezaji ambaye kiungo mshambuliaji Albert Kangwanda amefunga. Umeelewa vizuri, amefunga dhidi ya Simba, amefunga dhidi ya Coastal Union. Umeelewa vizuri hapo eh? Ukija kuangalia eneo la defense, Shedrack Isaka Boka amefunga. Kiungo cha ukabaji Mudathir Yahya Abasi amefunga. Kiuno cha defense tena Mohamed Hussein Tshabalala naye pia amefanyaje? Amefunga. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Young Africans wana safu bora ya kiulinzi ya kiungo pamoja na ushambuliaji. Ukiangalia upande wa kushoto peke yake magoli ambayo amezalishwa, Shedrack Boka yeye peke yake miguuni mwake kazalisha magoli 3. Ametoa assist 2, amefunga goli 1. Umeelewa vizuri? Ukija kuangalia kwa upande wa Albert Kangwanda naye pia ameshafunga goli 2 mpaka hivi sasa. Amefunga goli dhidi ya Simba, amefunga goli dhidi ya Coastal Union. Ukija kwa Peter Shalulile ameshafunga goli 1. Mechi tatu amefunga goli 1. Sio, unaelewa vizuri hapo? Ukija kumwangalia mtu kama Mohamed Hussein Tshabalala mechi tatu amefunga goli 1. Kwa hiyo unaona kiwastani Young Africans bado wanakuwa wako vizuri na bado wanakuwa wako juu na takwimu zao zinazidi kuwa bora sana. Ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli mechi tatu amefunga goli 2.
Na wakati huo pia akiwa ametoa assist moja, amehusika kwenye magoli matatu. Kwa hiyo ukiangalia Yanga kwenye takwimu ni timu ambayo bado iko bora sana. Sasa usije ukaangalia tu kwamba kwa nini wameruhusu magoli. Umeelewa vizuri, usije ukaangalia katika eneo hilo, kwa sababu ni kwamba wakati mwingine ligi ni marathon. Unaangalia namna ambavyo unaweza ukaziokota alama tatu kuelekea katika eneo la mwisho. Na nafikiri katika eneo hili kwa mechi mbili kuruhusu goli mbili upande wa Young Africans sio kawaida yao. Ina maana kwamba wao kuanzia hapo sasa wanatakiwa waanze sasa kurekebisha hiyo tabia ya kuto kuruhusu magoli kwa kila mechi. Ni wastani wa kila mechi kuruhusu goli moja, kwao sio tabia yao. Hilo naweza nikalisemea wazi kabisa kwamba sio tabia yao ya kuruhusu mechi zinazofuatana goli. Hilo naweza nikalisema wazi.
Sawa, lakini pia unazungumzaje kuhusiana na hizi mbinu zake anazokuwa anaonesha wakati anapokuwa anaelezea mpinzani wake, unakuta anaonesha mpaka madhaifu yake na mwisho wa siku inaonekana kwamba yeye anafuatilia mpaka hadi majina ya wachezaji ambao ni hatari kwa wapinzani wake anawafahamu. Lakini pia juzi tumemsikia anazungumza kwamba kama mnasubiri kuona madhaifu ya Young Africans mtalia sana. Hii ina maana gani kwa upande wa kocha Manqoba?
Pia katika tekniki ya ukochi pia hiyo ni moja ya mbinu ambayo makocha wengi wanaitumia, na nitamkumbuka Jose Mourinho kipindi akifundisha Chelsea pale England. Kuna kipindi ambacho alikuwa akienda hata kwenye press kuelekea kwenye mechi, alikuwa anaweza kumtajia kikosi cha kabisa cha timu pinzani. Nakumbuka pale kuna kipindi walikuwa wakigombana na mzee Arsene Wenger. Kuna place moja ambayo alienda alitaja kikosi cha Arsene Wenger chote, na kwenye press mzee Wenger alionekana kuto kupenda ile hali, na alipokuwa ameonekana kuto kupenda ile hali, Mourinho akamwambia kwamba ukitaka kupanga tofauti basi wewe panga tofauti, alafu uone kitakacho kutokea kwamba unaweza ukatoboa kwenye mechi hiyo au la. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba sometimes huwa inakuwa ni mbinu za kiualimu ambayo walimu wengi huwa wanapenda kuitumia, lakini pia inakuwa ni sehemu pia ya kuonyesha kwamba namna gani video analyst wa klabu yuko vizuri. Ukimwangalia mfano video analyst wa sasa wa Young Africans ni anaonekana yuko bomba sana, kwa sababu hata nilivyokuwa nimemfuatilia, nilivyokuwa nikimsikiliza alivyokuwa akichambua Coastal Union, as if kwamba ni kocha ambaye amekaa hapa amecheza mechi kadhaa na anaifahamu Coastal Union kiundani. Tafsiri yake ni kwamba wana timu ambayo iko vizuri, na kama utakumbuka Manqoba alisema kwamba hata wale video analyst waliopo wa Young Africans wanaweza kuendelea kusalia, alafu tukaongeza watu wengine. Maana yake ni kwamba panel ya video analyst ni panel kubwa ambayo inatakiwa kuwa na timu ya watu wengi. Kwa hiyo nafikiri anachokizungumza yeye ni matokeo ambayo anayapata kutoka kwenye department ya video analyst. Kwa kwangu mimi naona kama ni sehemu ya mbinu pia ya coach, kwa sababu kama coach akiweza kuzungumza hadi kuzungumza hatari na udhaifu wa timu pinzani, tafsiri yake pia mpinzani anajiona kwamba siko salama, tayari mpinzani wangu ameshajua makali yangu, ameshajua udhaifu wangu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo inawezekana akaondoka kwenye mbinu zake ambazo zimezoeleka kufanya, akaenda kwenye mbinu mpya, ambapo akija kukutana na Manqoba ambaye tayari alisha expose mbinu zake, inawezekana kwa ikawa ni hatari zaidi kupoteza mchezo ambao unaweza kuwa umebadilisha mbinu kwa ghafla zaidi. Umeelewa vizuri? Ni sasa kama mimi nakuja hapa una kikosi chako afu mimi nakupangia kikosi ambacho wewe ndio kikosi unakitegemea. Alafu wewe ili kuniprove me wrong unapanga kikosi tofauti na kile ambacho kwa kweli ni regular starter. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kupoteza mchezo au kupata wakati mgumu kwenye mchezo husika. Kwa hiyo hizi ni mbinu ambazo zinatumika na makocha ambao wanakuwa wako vizuri kwenye kumsoma mpinzani, na wanapojaribu kukuelezea makali yako na udhaifu wako, haimaanishi kwamba wanakutengenezea mbinu za kuweza kuwa hatari zaidi, bali pia inakuwa sehemu pia ya kukuathiri wewe kisaikolojia. Ingawaje kuna makocha wengine ukiwaambia hizo mbinu zao na hatari zao na udhaifu wao, kwa hiyo inakuwa ni sehemu pia ya silaha kwenda kumkabili mpinzani, lakini pia inakuwa pia sehemu nyingine anayesema hatari hizo kwake ni silaha pia kwenda kuelekea katika mchezo husika na mpinzani. Yeah.
Unamtazamaje kuelekea baada ya pengine mechi kama 10? Itakuwa ni kocha wa namna gani kama wachezaji watakuwa washamuelewa na kusoma mbinu zake?
Of course mimi naona kwa sasa hivi, kwa sababu nikiangalia Young Africans kwa aina ya wachezaji waliopo bado haijafanana na performance ambayo wanaitoa kwenye kiwanja. Nikigawa percentage ni 40%. Kwa hiyo naona kwamba kama ikitokea wamekuja kupatana, pattern zimeweza kukutana vizuri, kwa sababu ni wachezaji wenye daraja kubwa. Mwangalie Uzeni Zakwani, umeelewa vizuri? Hata ukiangalia katika mchezo dhidi ya Coastal Union amefanya running za hatari 6, amepiga cutting pass 7.
Umeelewa vizuri? Ingawa zingine zilikuwa goli na kataliwa offside, zingine zinaenda moja kwa moja kwa mlinda lango, zingine zinapigwa zinakuwa off target, lakini saba za hatari. Umeelewa vizuri? Na ameweza kubadilisha winga mara mbili, ameenda kulia, amekwenda kushoto, na mara zote amekuwa na hatari zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba hapa ili Zakwani aweze kuwa hatari zaidi, tafsiri yake ni nini? Inatakiwa sasa aweze kujua mazingira ambayo yanakuwepo, kwamba wakati gani wa kutoa cutting pass, wakati gani wa kutoa cross pass, wakati gani wa kukimbia na mpira, wakati gani wa kushoot. Yaani akiweza tu kuwa accurate katika mazingira hayo, basi inawezekana kabisa kwamba akawa ni mchezaji ambaye ni hatari zaidi. Kadhalika pia ukienda kwa Peter Shalulile, naye pia unaona kabisa anaweza kujiposition kwenye maeneo ya hatari, na sio kwamba aweki mpira nyavuni, anaweka mpira nyavuni, lakini magoli yanakataliwa kulingana na teknolojia inayotumika kwa sasa. Lakini tafsiri yake ni kwamba tayari ana shoot on goal na pia ameshafunga goli katika mechi mbili alizocheza za ligi, ameshafanikiwa kuweza kufunga. Lakini pia anapokuwa uwanjani anafanya mabeki kuweza kuwa bize zaidi, kuto kupanda mbele, na hiyo pia inatengeneza sehemu ya Yanga kubaki kuwa salama zaidi.
Malizia na hili hapa, unazungumzaje kuhusiana na hii teknolojia iliyopo ya video support ambapo tumeshashuhudia nyekundu nyingi sana mechi chache ambazo zimechezwa katika season hii, lakini tayari tushaona nyekundu nyingi sana hususan katika upande wa Simba Sports Club tayari wana kadi nyekundu mbili katika mechi mbili, na tayari tumesikia washaanza kulalamika kwamba ni kama huu mfumo umekuja kwa ajili ya kuwaonea wao. Pengine unazungumziaje?
Ukiangalia hapo sasa, hapo unakuwa unashindwa kuelewa. Unakuwa unashindwa kuelewa kwa sababu walikuwa wanasema kwamba marefali wetu wanapendelea, marefali wetu hawako accurate kwenye maamuzi, wakaleta usaidizi, na ukiangalia usaidizi huo ulioletwa unaakisi kile ambacho watu walikuwa wakilalamikia. Nikikuuliza leo mara ya mwisho Simba kupata kadi nyekundu mfululizo ni mwaka gani, utaniambia kwamba kabla hata kubwa kuliko Matole TV haipo. Ndio unaweza kusema hiyo ndio iliwahi kutokea hivyo. Simba alishawahi kupata kadi nyekundu kwenye dabi, Mkude aliwahi kupata kadi nyekundu, alishawahi kupata Tadei Lwanga kwenye dabi, lakini pia Mukoko Tonombe akiwa Young Africans aliwahi kupata kadi nyekundu kwenye dabi, lakini pia Ibrahim Abdullah Bacca aliwahi kupata kadi nyekundu dhidi ya Azam, umeelewa? Lakini ukiangalia ni mechi moja moja sana, na kuna matukio mengi sana ambayo yanastahili kuwa na red card, lakini yalikuwa yaamuliwi kwa red card. Nenda kwa Clatous Chota Chama, mechi dhidi ya Young Africans, anamkanyaga kwa makusudi Faisal Salum, akupewa red card. Nenda kwenye mechi Enoch Inonga, umeelewa vizuri, alimchezea alafu ya makusudi kabisa Abubakar Salum Sure Boy kabisa, kapeleka mguu, lakini hakupewa red card. Kwa sababu gani? Hakukuwa na vitu kama hivi. Lakini sasa hivi unakuja kuona kabisa yale matukio ya nyuma yote ambayo tulikuwa tunayaona kwamba anastahili kuwa na adhabu hayatolewi adhabu, kwa sababu refa anasema kwamba lilikuwa tukio la haraka, sikupata nafasi ya ku review. Kwa hiyo kwa sasa hivi unapata nafasi ya ku review, na uzuri wake kwamba kocha anapewa nafasi ya kuweza kumuita mwamuzi kwenda kuangalia tukio ambalo yeye anaona lina utata. Na ukiangalia katika eneo hilo tayari Simba wameshaadhibiwa, lakini pia hata Young Africans pia na wenyewe pia wameshaadhibiwa kwa kupitia hiyo hiyo video support. Muangalie Peter Shalulile kafunga, lakini magoli yake yote mawili yamekataliwa kwa hiyo hiyo video support. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida kwenye hilo eneo, ila tu kwamba ufanisi uongezeke zaidi na matukio yaweze kuamuliwa kwa haki na sio kwa kuweza kuwa na upendeleo.
Kwa hiyo tutashuhudia sasa atakayekuwa bingwa ambaye atakuwa ni halali, haitakuwepo maneno kwamba amebebwa.
Sasa hivi tena kusiwe na visingizio. Tulitoka kule kwenye GSM anaharibu ligi, baadaye marefali wetu miausho, wachezaji wanauza mechi. Kwa sasa hivi sasa isije kaa video support inambeba mtu fulani, hapana. Huko tusifike huko, tuangalie mpira unavyochezwa, lakini pia kama viongozi wa klabu itakuwa kila kitu, kila tukio kwenu ni kulalamika tu, maanake mnatengeneza sasa kigezo kwamba endapo ikitokea ubingwa umekosekana basi kisingizio ni kitu fulani ambacho sio kitu kizuri. Ligi inaanza, watu tupambane, tuone bingwa anakuwa nani. Yes.
Shukrani sana.
Shukrani jazila.